Ni Ijumaa ya Aprili 28 mwaka 2023, siku ya mchezo mkuu barani Afrika ambapo Simba Sports Club atakaribishwa dimbani dhidi ya Wydad Casablanca katika mchezo wa mkondo wa pili hatua ya robo fainali ligi ya mabingwa barani Afrika, kuangalia namna nzuri ya kwenda katika hatua ya nusu fainali. Karibu tuweze kutazama mambo mbalimbali ikiwemo kikosi cha wekundu wa Msimbazi kwa siku ya leo kitana kwenda kuanza chini ya kocha mkuu wa Simba Sports Club Roberto Oliveira Robertinho pamoja na msaidizi wake Juma Ramadhani Mgunda. Lakini kubwa zaidi kilichoarifiwa hapa kwenye taarifa hii ambayo ninakuletea hapa ni juu ya kocha mkuu wa Simba Sports Club kutangaza kupangua kikosi hicho kinachoenda kuanza dhidi ya Wydad Casablanca kwa kufahamu utofauti mkubwa ambao Wydad Casablanca wataingia nao kwenye mchezo wa leo, kuangalia namna nzuri ambayo wanaweza wakapata matokeo chanya ili kuendelea kuhakikisha kwamba wanapata nafasi ya kulitetea kombe lao la ligi ya mabingwa barani Afrika. Akizungumza na Mwanaspoti, kocha huyo, kabla sijakutajia kikosi cha siku ya leo, amesema nafikiri maandalizi yetu yanatuonyesha tunaweza kufanya mambo makubwa ugenini. Hakuna shaka kuhusu hilo. Wachezaji tulionao ni bora na kila mmoja anafahamu umuhimu wa mchezo huo. Jambo pekee ambalo tunatakiwa kufanya ni kuwa na tahadhari na kugundua tunakwenda kucheza ugenini, sio nyumbani, alisema kocha huyo wa zamani ya Vipers ya Uganda. Mbrazil huyo ameonekana kuwa na mbinu safi kwenye ulinzi kwenye michezo miwili iliyopita ambapo walipata ushindi dhidi ya Young Africans kwa jumla ya bao 2-0 na wakaja wakapata ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Wydad Casablanca ya nchini Morocco, ambapo Simba wana kiu yao kubwa ni kuelekea katika hatua ya nusu fainali, ndoto ambao wamekuwa kiota kwa muda mrefu kwa miaka mitano ambao wamekuwa wakishiriki michuano hiyo mfululizo hivi sasa, ambapo mara nyingi wameishia katika hatua ya robo fainali. Kwenye kikosi cha wekundu wa Msimbazi siku ya leo, golini atakuwepo Ali Salum. Huyu ni golikipa mdogo kinda ambaye ameaminiwa katika michezo kadhaa, lakini ameweza kutuonyesha kitu kwamba ana kitu cha kipekee. Nambari 2 atakuwepo Shomari Salum Kapombe, hii kuhakikisha kwamba eneo la ulinzi linaendelea kuwa bora. Namba 3 atakuwepo Mohamed Hussein Zimbwe Junior, hatuna shaka naye, kapteni msaidizi huyo atakuwepo pale akikichafua kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanapata na kulinda kile ambacho walikipata hapa nyumbani. Sina maana kwamba wanakwenda kujilinda, lakini ni kwenda na nidhamu kubwa ili angalau hata kama utawezekana kupata draw ipatikane ili uendelee na maisha mengine. Namba 4 na namba 5 atakuwepo Henock Inonga Baka Varane pamoja na Joash Onyango Ochieng. Tumeona pacha yao kwa muda mrefu, namna ambavyo wamekuwa wakifanya vizuri licha ya kwamba kuna makosa makubwa makubwa ambayo Onyango amekuwa akiyafanya, lakini hiyo sio tija. Kwenye kikosi, kwenye upande wa viungo kwa siku ya leo watakuwepo watu watatu hapa. Atakuwepo Kibden, atakuwepo Kumradhi, atakuwepo Sadio Kanouté, Mzamiru Yassin Selemba pamoja na Erasto Edward Nyoni, na hii ni kuhakikisha kwamba safu ya ulinzi inakaa vyema, inakaa murua, inakaa mukide ili kuzuia zile blocks, ili atapopanda kiungo mmoja kwenda juu, ambaye kwa mfano ukimzungumzia mtu kama Mzamiru ana tabia ya kuzurura, basi wale wawili wanakuwa wakiendelea kuwapa nguvu wale eneo la ulinzi. Nafikiri hapo umenielewa kama una idea kidogo na mpira wa miguu. Lakini kwenye nambari 9 siku ya leo atakuwepo Ja Otho Baleke. Huyu ni striker ambaye amesajiliwa kutoka dirisha dogo la usajili kule nchini Kongo, akitua hapa nchini Tanzania na kufanya mambo makubwa kweli kweli. Mpaka sasa na magoli 4 ligi ya mabingwa barani Afrika. Lakini mwingine atakuwepo katika eneo namba 10 siku ya leo atakuwepo Saido Ntibazonkiza, lakini nambari 11 atakuwepo mwamba mwenyewe Clatous Chota Chama, mwamba kutoka kule Zambia, atakuwepo akikichafua. Namba 7 nilisahau, kumradhi, atakuwepo Pape Ousmane Sakho, na hii ni kutokana na uwezo wake wa kukimbia na kufanya maamuzi ya haraka uwanjani. Ni kusi basi tuendelee kukaa hapa ili tuzidi kupeana taarifa mbalimbali za michezo na burudani.